Kwamba tunazungumzia mchezo wetu unaofuata dhidi ya Moroka dhidi ya timu ya Swaziland. Kikubwa ni kwamba tumejipanga vizuri kama Azam Football Club. Timu imeshaingia kambini tangu jana na mazoezi yanaendelea vizuri, lakini niseme tu kwamba kwa wale ambao watakuja uwanjani siku ya Jumapili, utaratibu kidogo utakuwa umebadilika. Mara nyingi tumekuwa tumezoea tukinunua tiketi pale pale uwanjani na kuingia kwa tiketi za kawaida, lakini kwa mchezo huu kati ya Azam na Swaziland ni kwamba tutatumia utaratibu ambao unatumika uwanja wa Taifa kuingia uwanjani kwa electronic ticket, na electronic ticket hizi zitaanza kuuzwa kesho na kampuni ile ile ya Selcom. Mazungumzo kati ya Selcom na Azam Football Club kwa ajili ya mchezo huu wa Jumapili ni kwamba tumekubaliana kwamba tutauza tiketi kutokana na utaratibu kama unaotumika uwanja wa Taifa. Nadhani Watanzania na wale ambao wanakuja uwanjani kila siku wanafahamu kwamba wanaingia vipi uwanja wa Taifa kwa kutumia tiketi za kampuni ya Selcom. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni huo huo, na tumekubaliana na Selcom tiketi zitaanza kupatikana kesho, kwa maana ya kufuata zile taratibu za jinsi gani ya kununua simu kwenye mtandao wa Selcom. Kwa hiyo tumeweza kuweka zoezi hili mapema ili kila mmoja aweze kupata tiketi yake mapema, na pili kujihakikishia kwamba ataingia uwanjani. Shauri uwanja wetu capacity yake ya kuchukua watu ni almost kama watu 7,000. Kwa hiyo watu 7,000 ina maana ukinunua tiketi yako mapema mapema kwenye mtandao tayari utakuwa na uhakika kuja kuangalia mchezo wetu kati ya Azam na hao wageni wetu ambao watakuja. Lakini niseme tu kwamba tumeweka viingilio vya kawaida vya chini kila mtu aweze kuafodi na kuja uwanjani, na VIP A tumeweka viingilio cha shilingi 10,000 na VIP B ni shilingi 5,000, lakini mzunguko kwa maana ya ordinary tumeweka shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuja uwanjani wanatakiwa wapate tiketi mapema kabisa kabla ya kuja kusubiri siku ya mwisho, kutokana na idadi tunaochukua kwenye uwanja wetu ni mdogo. Kwa hiyo ili uweze kupata nafasi na uweze kujihakikishia kwamba utauona mchezo huo, basi lazima uingie Selcom na uweze kupata tiketi yako mapema kabisa na kuwa na uhakika kwamba mchezo utauona. Lakini kwa ndugu zangu waandishi wa habari tumesema.